Kinjek, umefanya hapa Kioo kwa miaka mingapi?
Miaka 2 sasa.
Miaka 2 sasa. Na kazi imekuwaje tangu uanze?
Kazi imekuwa poa, inaendelea poa.
Na alafu uhusiano wako na wateja ukoaje?
Wateja wako poa, tunaendelea tunao vizuri, tunawaserve vizuri, tunawapikia food poa.
Tangu ukuwe manager, umeona kazi imekuwaje? Kwa mfano changamoto, challenges.
Nimekuwa kwa manager for mwezi mmoja na nusu sasa, na naona inanipeleka poa.
Alafu ni challenges gani unapitia?
Okay, kwa sasa kwa kaa hii mwezi profit iko down kidogo juu wateja si wengi vile. Juu za zingine wanaendanga kukula kwa nyumba, sasa unaona hakuna mtu mwenye anakuja like vile ni watatu wanne hivi. Si makastoma wengi wanakujaga supper sana, so mchana ndo tunapatanga customer sana. Yenye tumepata kwa sasa unaweza pata kaa watoi bado wanaendelea kusoma, tunatoa do za watoi za shule hapa, na mtu anaendelea na maisha poa, inatupeleka poa, tumepata faida kiasi.
Kwa hivyo Kioo Cafe inawasaidia.
Inatusaidia.
Na mngeambiaje donors wenye wanawasaidia kulipa rent?
Tunaweza waambia asanti na waendelee tu hivyo na kutusukuma.
Okay. Na unaona baada ya miaka kama 5 kuanzia sasa Kioo Cafe itakuwa wapi?
Itakuwa mbali na itakuwa imefungua branch more kadhaa hivi ama tatu nne hivi.
Okay. Sasa asante.
Karibu.
Unaitwaje?
Kwa majina naitwa Rosemary Awuor.
Ya, wewe ni member wa Diamond pia?
Mi ni memba wa Diamond na nimekaa hapa kwa miezi 5 nikiuza. Tuko na makastoma kidogo kidogo, sio mingi vile. Na kwa siku tunaweza uza kitu kama 2,000, 1,500. Hata saa zingine kazi ikiwa mzuri tunauza mpaka 3,000
3,000 kwa siku.
kwa siku.
Kweli?
Ninafurahia sana tena ninawapongezi. Wakuwe tu na hiyo moyo juu tunaona uzuri juu wamefanya watoto wanaona mwangaza. Sisi pia tunapata chakula, na tukiendelea hivyo hakuna ile kitu itatushinda. Tutaendelea mpaka pia sisi tutasaidia wale